Hii mwezi ni mwezi ambao tumengojea sana kwa sababu nitakuwa na event kubwa sana hapa Vihiga. Jambo ambalo naenda kufanya ni kuwa tunataka tuanze kusupport. Tumeona makanisa zinafanya kazi kubwa sana katika society, zinasaidia watu wetu in terms of teaching morals, even hata kueneza mambo ya biashara na jinsi watu wanafaa kuishi katika familia. So ile kitu ambayo tumefanya, tunataka tuanze mikakati za kusaidia makanisa kwa sababu makanisa zimekuwa zikistruggle even financially, mambo ya development, mambo ya vile wataende, mambo za resources imekuwa shida kubwa sana kwao. So tunaanza hii mwezi na kanisa mbili. Tunaanza na kanisa la Pentecostal Assembly of God PAG na kanisa ya ADC. Hizo kanisa mbili tunaenda kuongea nao, tutakuwa na harambee. Hii harambee naenda kumwalika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tushaongea na yeye, tushaongea na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tushaongea na Mheshimiwa Patrick Osoi ambaye tena yeye ako kwa kinyang'anyiro. Hao wote ni presidential candidate ambao wanaenda kung'ang'ania. Na ile jambo kubwa sana ambao nataka kuambia hata hizo makanisa zingine tunaenda kuwasaidia. Ile kitu ambayo tunaenda kufanya ni kuwa tunaenda kutafuta njia ya kuempower watu wetu. Tutakuwa na some goodies za wanabodaboda, tutakuwa na vitu ambazo hizi chama za kina mama, wanabiashara, tutakuwa na mambo mingi sana hata kwa vijana, mambo ya talent. Na hii ni harambee ya kwanza ambao tunaenda kufanya. After that kutakuwa na tena marafiki zengine ambao nita-invite tena tuweze kusaidia tena magrupu na makundi na makanisa zengine. Jambo kuu ambao tunaenda kufanya ni ku make sure that watu wetu wameshikana, to make sure that tumesaidia watu wetu ndiposa wakaweze kujisimamia. Tutakuwa na forum za kuongea na wanabiashara, kushare ideas na kujua jinsi ambavyo tutaweza kusaidia hii jimbo letu la Vihiga kuinuka. Hata hivyo mambo za talent, tuko na mpango mzuri sana na nimeona hizi mambo nahitaji marafiki. Ndiposa unaona sasa wakati huu nimesema sitakuwa nikifanya jambo peke yangu, nitakuwa nikihusisha hata wale wananchi ambao wako chini kwa idea zao, ndio tuweze ku make sure that kila mtu amehusika na kila mtu amebenefit.